Mnapata ajira na maneno ya affordable housing na maneno ya masoko na hostels. Leo mambo imebadilika Kenya. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na hiyo mtaratara ama mnasema tufanye namna gani? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niseme hivi. I want to challenge my competitors. Yes, I want to challenge them. We have changed our health system. Today, SHA is performing 10 times more than NHIF was performing. What difference can you offer? Apart from kutuambia ya kwamba mnataka kuja kufutilia hii mbali, mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Wako na ajenda kweli? Nimesikia juzi hawa ambao wanajaribu kushindana na mimi wanasema ati watakuja ati kuondoa na kufutilia mbali mambo ya housing. Jameni, mimi nataka niwaulize, yani nyinyi ni watu mnaishi Nairobi, yani wanatuambia ile Kibera tunajaribu kubadilisha ikuwe estate, ati wanataka turudishe iendelee kuwa slum. Yani I don't understand. Na mtu mzima anaenda kwa TV anasema atasimamisha affordable housing, asimamishe masoko, asimamishe hostels ya watoto wetu, ati watu waendelee kukaa kwa vitongoji duni, watu waendelee kwa squalor, waishi kwa slum, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo, ati watu waendelee pale. Hawa ni watu kweli wako na akili? Mtu anasema watu waendelee kukaa kwa slum, ako na akili? Mtu anasema ya kwamba wamama wetu na wazee wanaofanya biashara waendelee kukaa mahali kuna matope, ati tusijenge masoko katika taifa letu. Huyo mtu wako na akili? Mtu ambaye anasema watoto wetu ambao wako university na mativet waendelee kukaa kwa slums, ati tusijenge hostels, huyo mtu wako na akili? Tafadhali jameni wa Kenya, tusiweke nchi yetu mahali penye hatari. Hawa watu watasambaratisha nchi yetu. Hawa watu, kwa sababu kama mpango yao ni kusema watu waishi kwa slums, kama mpango yao ni watu waendelee kupambana na gharama ya hospitali ati SHA isiwalipie, hawa watu ni watu ambao wanatuchezesha karata ya pata potea. Hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda, hawana hata akili. Hawa ni watu wako chini sana bwana. Sijui kama tunaelewana. Kumbe mnawajua wale majamaa, wale wa matusi mingi, wale wa ukabila mingi, wale wa porojo mingi na propaganda, mnawajua. Ati mpango, ati mpango, ati mpango na ajenda na sera na akili. Salala. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie, mimi nitazidi kuunganisha taifa letu la Kenya. Hii Kenya haiwezi kurudi tena mahali pa ukabila. Sisi tunaungana kama wananchi wa taifa moja, taifa letu la Kenya, na tunapiga hatua ya kwenda mbele tukiwa pamoja. Hatuwezi kurudi tena pale penye ubaguzi. Tunasonga mbele na usawa, kila Mkenya, na hakuna Mkenya atawachwa nyuma. That is my commitment to this nation, that we shall continue to be a united, indivisible, one nation.
And we are going to make sure no Kenyan is left behind. Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo mimi nataka nimalizie hapo, niseme asanteni sana ndugu zangu. Nataka tu nitangaze mambo mawili mengine. Kupitia kwa mpango wetu huu wa Universal Health Coverage, tuko na